Kiuchumi Ujiji. Na napenda nichukue nafasi hii nimwambie Mheshimiwa Rais na niambie serikali kwamba bandari ya Ujiji ina kasoro kubwa sana, kasoro nyingi ambazo nitazitaja. Kasoro hizi zisiporekebishwa, tuliyokuwa tunayatarajia tuyapate katika bandari ya Ujiji hatutoyapata. Namba moja, bandari kina chake ni kifupi. Bandari ile haibebi boti ya tani 60, inabeba boti ya tani 30. Watu wa maboti wamekataa kuleta maboti yao. Namba mbili, bandari ya Ujiji gati lake ni dogo. Gati lake linabeba boti 3 badala ya boti 6. Bandari ya Ujiji haina uzio wa kukinga upepo. Watu wa maboti wamekataa kuleta boti zao kwa kusema zitapasuka na upepo. Bandari ya Ujiji kuna tozo kuu nyingi sana ambazo zinalalamikiwa. Tozo hizo zinafanya wamiliki wa maboti kuto kupeleka boti zao bandari ya Ujiji. Mpaka leo ukienda bandari ya Ujiji unakuta boti moja tu la Salum Lake Oil. Vile ambavyo ACT tulitaka bandari iwe, sivyo hivyo ambavyo sisi tunataka bandari itakayochangamsha shughuli za kiuchumi Ujiji. Leo ukienda pale bandarini inaondoka boti moja. Lakini swala lingine kubwa sana ni ruti ya boti. Maboti ya huku wanapangia yaende Kalya, yaende Mgambo, yaende Sibwesa. Sasa hivi kuna ruti ya magari. Msipoweka mazingira mazuri ya bandari ya Ujiji, watu hawatokuja kutumia bandari hiyo, watakimbilia kwenye magari. Na jambo ambalo sisi ACT na viongozi akina Kacheche na chama chetu tunaishauri serikali wafanye maboresho ya bandari ya Ujiji. Wakishafanya maboresho, waongeze kina, waweke uzio wa kuzuia upepo. Watu wa maboti waambie wapeleke maboti yao Ujiji, na itambulishwe ruti mpya ya kwenda Kalemie, Kongo na Uvira. Ndio mji utachangamka, kwa sababu ni rahisi sana kwenda Kalemie kutokea bandari ya Ujiji kuliko kutokea Kibirizi.